Mama, tuvushe mama, tuvushe mama, tuvushe mama, tuvushe mama, tuvushe mama, tuvushe mama, tuvushe.
Kwanza nishukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu bila Mwenyezi Mungu hakuna chochote kinachowezekana. Pili, nishukuru sana vijana walioko hapa mezani, vijana mlioko hapa mezani kwa kazi kubwa mlioifanya kwa kiwango kwamba vijana wa zamani kule walikuwa wanasinzia wakati je vijana wa kisasa mlikuwa mko macho. Tatu, kwa dhati ya moyo wangu bila chembe ya shaka niwashukuru sana viongozi wenzangu kwa heshima kubwa mlionipa. Ninashukuru pia kwa heshima mliompa makamu wangu wa zamani. Tutawaahidi kufanya kazi ambayo tulianza mwaka 2014 kwa uaminifu mkubwa kwa kadiri Mungu na uwezo utakavyotuwezesha. Tuwaombe ili kazi yetu iweze kuwa nyepesi, ili matumaini yetu na matumaini yenu yaweze kutimia kwa uharaka. Kila mmoja akatekeleze wajibu wake kwa kadiri Mungu atakavyomwezesha. Niwahakikishie, hakuna neno ambalo binafsi nililizungumza ambalo ninaamini na kiongozi mwenzangu alilizungumza wakati anaomba ridhaa kwenu, ambalo lilikuwa lina dhamira ya kuwahadaa ili mtupe nafasi, kwa sababu nyie na sisi tunajua kwamba majukumu tunayofanya kwenye chama chetu tunafanya kwa sababu tuna moyo wa kujitoa na tunaona chama chetu kina malengo gani ya taifa hili. Hakuna jambo lolote ambalo tumelizungumza leo hatutalipitisha kwenye kikao cha kamati tendaji kijacho. Kikao kijacho tumekubaliana tutafanya mwezi wa pili kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi. Kwa plans za fundraising tulizozungumza, baada ya kuwasiliana na chama, kwa sababu sisi ni watoto wa chama, tutaleta kwenye kikao ambacho kina wawakilishi kutoka kwenye mikoa yenu. Tutajadili, tutachakata, tukiamini wao kabla ya kuja kwenye kikao cha kamati tendaji watafanya vikao na mawilaya na majimbo, ili wakija wanasema mlituelekeza hivi, tumejadili na wenzetu, tunadhani tunataka kwenda hivi. Tunataka baraza letu sio tu lifanye UWT sisikike, tunataka tukaizike rasmi UWT. Ninawapenda sana. Kwa wale walionipigia kura ya hapana na kuharibu kura, ninawapenda kuliko wale walionipigia kura ya ndio. Na milango iko wazi, sababu unajua huwezi kumpigia mtu kura bila sababu. Kwa jisikia huru kabisa. Niambie Halima, nilikukataa kwa sababu kuna 1 2 3. Sisi sio wakamilifu. Hakuna binadamu aliyekamilika. Kwa tunahitaji wale ambao wanaona kitu ambacho wengine hamuoni, waniambie Halima, rekebisha 1 2 3 ili siku nyingine iwe 5 bila, si ndio? Jamani, asanteni sana, nawapenda sana, tuko pamoja. Mwenyezi Mungu awabariki na ninawatakia safari njema kule mwendako. Naomba maneno ya mwenyekiti wetu wa taifa, maneno ya mwenyekiti wetu wa taifa, naamini mlimsikia, naamini wengine mtaenda kusikiliza video clips.
Naomba myafanyie utekelezaji. Tanzania inatuhitaji zaidi kipindi hiki kuliko kipindi kingine chochote. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.